Mtazamaji, ni siku ya Jumatatu tarehe 25 mwezi Septemba mwaka 2023. Popote pale ulipo, natumai kuwa siku yako inakwenda vyema kabisa. Hujambo na karibu. Hizi ni taarifa za NTV Sasa. Mie kwa jina ni Nicholas Wambua. Kuanzia sasa hadi mwendo wa saa 7, mtazamaji, nitakuwa na kufahamisha na mengi zaidi ambayo yanachipuka kutoka pembe mbalimbali za taifa, kando na mdahalo ambao tumekuwekea kwenye meza siku ya leo kuhusiana na siasa za muhula wa rais. Mtazamaji, kumbuka kwamba kuna mengi ambayo yanazingira suala hili, lakini kabla niingie hapo, mtazamaji, nikufahamishe na makuu ambayo tunakuandalia kwa siku ya leo kutoka pembe mbalimbali. Kwanza kabisa ni kuhusiana na vuta ni kuvute ya ardhi kule Mavoko. Mtazamaji, hii ni ardhi ambayo inahusisha jamii mbalimbali ikiwemo jamii ya Wamaasai. Ni taarifa ambayo tunazidi kuifuatilia mtazamaji. La pili kuhusiana na taarifa zetu za leo ni vitambulisho vya kisasa mtazamaji, ambavyo sasa hivi kuna ile inaitwa engagement, ama ni swala hili ambalo wahusika na washikadau wanalizungumzia na kutoa hoja zao kuhusiana na kitambulisho cha kidijitali. Mtazamaji, hili ni swala vile vile tunazidi kulipa kipaumbele, tutakuwa nakupa muda si mrefu ujao. Kisha la mwisho kabisa ni kuhusiana na wizi wa fedha za chama cha ushirikani Sacco, NIS Sacco, ambapo watu 9 walikamatwa siku ya jana kuhusiana na milioni 160. Taarifa hii vile vile nifuatilia, manake washukiwa ambao walikamatwa wanafikishwa mahakamani siku ya leo. Hizo ndo baadhi ya taarifa mtazamaji ambazo tunakuandalia kwa siku ya leo. Lakini kama nilivyokujuza kuhusiana na mada yetu ya siku ya leo, siasa za muhula wa rais, tumekuuliza swali katika mitandao ya kijamii mtazamaji, na hili swali ni je, unadhani pendekezo la kuongeza muhula wa rais hadi miaka 7 lina mashiko yoyote? Je, unadhani mikakati iliyopo kunradhi mtazamaji, hilo silo swali ambalo tumekuuliza leo kwenye runinga yako, lakini swali ni je, mtazamaji, pendekezo la kuongeza muhula wa rais hadi miaka 7 lina mashiko yoyote? So jibu lako ni ndio au ni la, na iwapo basi jibu lako ni hilo, ni kwa nini? Toa maelezo yako kuhusiana na jibu lako ndio, la, na kwa nini mtazamaji. Lakini kabla tuingie katika mazungumzo hapa ndani ya studio na wageni wangu ambao ninao ndani ya studio kwa siku ya leo, ningependa tuelekee moja kwa moja hadi katika kaunti ya Kisumu ambako huyu bwana msimamizi wa kituo cha NTV cha N Nation katika eneo hilo ambaye ni Oko Kusa, na anazungumza nasi kwa sasa hivi kuhusiana na swala hili. Okusa, wakazi wanasemaje? Je, tuongeze muhula wa rais kuelekea hadi miaka 7 iwe ni mihula miwili ama namna gani? Tusalie na miaka 5. Wananchi wanasemaje?
Kwa kweli ni pendekezo ambao imeibua hisia tofauti na kwa haswa hapa katika kaunti ya Kisumu ambapo kinara ama kiongozi wa upinzani Raila Odinga ana wafuasi wengi sana na ni kama hawajafurahia pendekezo kama hiyo kutoka kwa seneta wa Nandi Bwana Samson Cherargei. Na hapa niko na baadhi tu ya wakazi, pengine watatueleza tu maoni yao kuhusu haya mambo. Kuna pendekezo kutoka kwa seneta wa Nandi Bwana Samson Cherargei ya kwamba muhula wa kuhudumu wa urais uongezwe ama urefushwe kutoka miaka 5 hadi miaka 7. Pengine maoni yako ni yapi?
Mimi Nelson Odire, mimi ni mkaaji wa Kisumu na nataka nimwambie seneta wa Nandi awache michezo. Kenya tutaki michezo, sababu hata hii miaka moja tumemaliza na huzuni, na kama mtu anaweza sema time ya limit iongezewe, tutaki mchezo hapa Kenya, sababu tuko na njaa, tuko na ufisadi. Kenya ijakuwa sabamba. Kuna kitu gani tumeshaona kwa rais tunaweza kuwa tujivunie time limit iongezeke? Nataka niwaambie seneta wa Nandi aheshimu wa Kenya, sababu hata hiyo time ikaongezekwa, hata ikiwa 19 years, president afanye 19 years, atafurahia kama mwingine pia amechukua tena malize 19 years. Asitengeneze sheria kama wanaangalia tu mtu mmoja. Tutengeneze sheria kama wanaangalia Kenya ya kesho, kesho kutwa mpaka milele. Kwa hivyo mimi kama Mkenya ambaye ameishi hapa Kisumu, nimetemea, tumekataa, lakini tunataka seneta wa Nandi aheshimu wa Kenya. Hiyo maongeo ambayo tunangojea kama watu wa Kenya, tunangoja maongeo juu ya njaa ambayo inaumiza sisi kama watu wa Kenya. Bei ya fuel sasa iko juu. Tujasikia hiyo mambo kama inaongezeka, kama waongeo. Kama kuna furahi yeye na serikali anapigia hiyo fuel, anyamaze, wache sisi wa Kenya tuangane maisha yetu vile tunatakikana, lakini tunataka heshima sana kwa wananchi.
Asante sana. Mwingine tafadhali, utaanza na jina kwanza.
Asante kabisa. Kwanza kabisa kwa majina naitwa Michael Okeo Lweny, mkaji wa hapa Kisumu, tena ndiye organizing secretary wa Bunge la Wananchi hapa Kisumu. Kwanza kabisa nimeona kama huyu seneta amekosa kazi ya kufanya. Amekosa kazi ya kufanya juu saa hii wananchi wanahangaika na maisha. Maisha imelemewa na wananchi. Hata wanafunzi yetu ambao wanaenda kwa shule, wanafunzi wengi wanafukuza juu ya karo ya shule, wako nyumbani pale. Na yeye badala atengeneze ile bila ambayo inaweza kugharamia maisha ya wananchi, yeye anatengeneza tu bila ambayo inaweza ongeza Ruto akuwa aende na mamlaka almost 19 good years. Hiyo ni misunderstanding ya our constitution. Tunataka kumwambia Cherargei, we kuwa mwana Kenya halisi, wacha kuwa mwana Kenya ambaye anajali tu maisha yake yeye mwenyewe. Saa hii kama hii mwaka moja peke yake, hii mwaka moja peke yake ya serikali ya Kenya Kwanza, ndio wananchi wanahangaika namna hii, na wakiendelea mpaka 19 years watu watakufa yote kwa hii dunia. Hatutaki hiyo mchezo ya Cherargei.
Hebu nikuulize, tuseme kwa mfano serikali ambayo imechaguliwa pengine ilikuwa inahudumia Wakenya jinsi Wakenya wanataka. Je, ungependelea imalize miaka 5 tu ama iongezeke?
Tunataka sheria ya Kenya ilindwe vizuri, na tayari tuko na constitution ambayo inasema time limit ya presidency, ambao akifanya miaka 10 anaenda nyumbani, mwingine pia anaingia. Hata kama alikuwa anafanya kazi mzuri namna gani, lazima akuwe na time limit yake. Hata Kibaki alikuwa hapa Kenya, yeye ndiye alikuwa president ambaye alifanyia wananchi kazi ile mzuri sana mpaka saa hii. Hata kuna vitu mingi ambao tunavunia kama vile Kibaki alifanya. Na sasa tunataka kusema kwa hii serikali ya Kenya Kwanza, hatujaona kitu mzuri ambao tunaweza kusema ati hii serikali iendelee mpaka miaka kama hii miaka 5 peke yake ndio hatutaki iendelee mpaka hii miaka 5. Tunataka atoke hata hii kesha serikali ya Kenya Kwanza iende nyumbani, juu tayari wananchi wanalia kila mahali. Hatutaki hiyo mchezo yao. Cherargei, wacha hiyo mchezo bwana, kwa mtu mzima.
Asante sana, asante sana. Nika, hayo ni baadhi tu ya wakazi wa Kisumu wakitoa maoni yao kuhusu pendekezo za Bwana Cherargei ya kwamba kuhudumu kwa urais, muhula wa kuhudumu kwa urais pengine huende ukarefushwa kutoka miaka 5 hadi miaka 7, na umesikia vile maoni yao iko upande huu wa kaunti ya Kisumu. Kwako Nick.
Asante, asante sana Ouko Kusa, na sauti na semi za hawa jamaa tumezipata tena kwa njia iliyo safi kabisa. Bila shaka mtazamaji, na wageni wangu hapa ndani ya studio watakuwa wanachangia katika swala hilo. Ni watambulishe kwako wewe mtazamaji na nikufahamishe tu kwamba wageni hawa wangu wawili ni kwa kwanza Daktari Daniel Kanchori ambaye ni wakili na vilevile mchambuzi wa masuala ya siasa. Karibu sana daktari.
Asante Bwana Nicholas.
Vilevile mtazamaji, tunaye Daniel Juma ambaye ni mkurugenzi wa Global Peace Foundation. Huyu bwana alikuwa mojawapo kati ya watu ambao walipendekeza muhula wa miaka 7 mnamo mwaka 2018. Karibu sana Juma.
Kitambo sana.
Naam.
Asante sana.
Nitaanza nawe manake mwaka 2018 ulikuwa mojawapo wa watu ambao walikuwa wanapendekeza muhula wa miaka 7. Lakini pendekezo lako likawa ni wazi kwamba huo ni muhula wa kwanza, muhula mmoja kwa rais, kisha baada ya hapo aondoke.
Yes. Yes. Yes.
Sasa hivi kuna pendekezo la seneta wa Nandi Cherargei kwamba muhula wa rais uongezwe hadi miaka 7 na aende kwa mihula miwili.
Yes. Wakati huo mimi nilikuwa nimependekeza kwamba rais achaguliwe na apewe miaka 7, na hiyo miaka 7 iwe ni hiyo mula moja, amalize kazi yake na aende nyumbani.
Naam. Muhula mmoja.
Juu Kenya pahali tumetoka, tumeona kwamba hii nchi sio rahisi kwa rais ambaye amekalia mamlaka ashindwe kwenye uchaguzi.
Naam.
Kwa hivyo sisi tumeona sana sana sisi kama wafanyabiashara, mimi nafanya pia na Mkenya Daima ambaye ni ile shirika la kuhimiza amani kila 5 years. Hisi tuko na hiyo mzigo wa kuhimiza Wakenya wazingatie amani uchaguzini. Alafu sasa unaona kila mwaka miaka 5 Kenya inapoteza pesa mingi sana juu ya uchaguzi wa kila mara. Ndio maana mimi nilionelea wakati huo kwamba kama inawezekana tubadilishe katiba Ili rais akichaguliwa yeye aende tu kwa hiyo miaka 7 na asahau maneno tena ya kuanza kucampaign. Juu sasa unajua wale rais akichaguliwa tena hiyo muhula wa kwanza anatumia kutayarisha tena ile muhula wa pili. Alafu hiyo inaleta shida, tunapoteza pesa mingi na uchumi wa nchi inaharibika. Lakini kwa sasa vile naona vile Senator Cherargei amependekeza saizi, mimi naona ni anapima tu maji. Mimi sidhani kwamba rais mwenyewe ako na hiyo nia ya kuweka hizo nini hiyo muhula ikiwa miaka 7. Nafikiri ni senator anapima tu maji kuona Wakenya wanasema nini, lakini ile anasema hii kamati ya mawasiliano ambayo inaendelea saa hizi washughulikie yale masuala ambayo ilileta hiyo mivurugo, ambayo ilileta maandamano Kenya.
Naam.
Hizi masuala zote hii kamati haitafanya, watuambie, washughulikie maneno ya IEBC ili tupate kamati mpya ya kuchagua kamati mpya wa IEBC, alafu tena wajadiliane ili hii nchi iwe ni nchi ambaye tukienda uchaguzini ukishindwa ukubali umeshindwa, na pia uweze kuona kwamba enyewe hapa nimeshindwa, ili usilete mvurugano katika nchi. Juu hatuwezi kuwa na nchi ambaye kila mwaka kwa uchaguzi kuna watu ambaye watakuwa wanasema sikubaliani na matokeo. So si naona hii kamati iko na hiyo uwezo kama inaweza jadiliana ili Wakenya wapate hiyo suluhisho. Wakenya wanataka wapige kura, wakishapiga kura Wakenya wataki tena waambiwe tena tokeni nje mvae sufuria kwa kichwa ili tena msaidie ili maneno ya election ishughulikiwe.
Naam. Bwana Juma, wajua kwamba ulikuwa msimamo wako mwaka 2018. Sijui iwe Cherargei na anapima maji ama apimi, pendekezo lake unalikumbatia na pengine wazo lako la mwaka 2018 limebadilika?
Hiyo ilikuwa hata kabla ya ile mchakato wa BBI kukuja.
Handshake.
Yeah. So tulikuwa tunaonelea kwamba hiyo ilikuwa moja ya suluhisho ambayo inaweza saidia nchi ili tusiwe kwamba uchaguzi wetu ni ile uchaguzi wa kufa na kupona.
Naam.
Juu unajua kama wewe ni rais na umekalia mamlaka, ama Kachori awe ni rais amekalia mamlaka na yeye ndiye anachagua hawa macommissioners, yeye anachagua hawa security. Yani kama wewe ni rais, wewe unajua pande zote za hii nchi.
Naam.
Sio rahisi ushindwe kwenye uchaguzi. Ndio maana nikasema kwamba kwenda kwa uchaguzi ni kama kupoteza wakati. Kwa hiyo kama unaweza sema basi tumuongeze hiyo miaka 2, awe na miaka 2, alafu azidi kumaliza hiyo muhula wake, alafu akimaliza aondoke, awachie mwingine pia aingie kwa mwaka moja. Na hii inaendelea katika nchi za Switzerland na pia Philippines. Pia South Korea wako na hiyo system ambaye mtu anaenda kwa miaka moja, miaka 7, alafu anamaliza kazi yake ili asiingilie maneno ya campaign. Wewe ukishapewa hiyo kazi ya urais, wewe anza kutawala, anza kugovern, sio uanze kutayarisha ile uchaguzi ambayo inakuja.
Aha. Dr. Kanchory, hisia zako ni zipi na pendekezo lako kwa Cherargei la unalipa uzito kiasi gani?
Asante Bwana Nicholas. Hili ni jambo nyeti sana kwa sababu unaangalia mazingira ya kisiasa na uchumi ya nchi. Kwanza kabisa inaruhusiwa kisheria kubadilisha. Kuna utaratibu wa sheria wa kubadilisha muhula wa rais. Ukisoma kipengee ya katiba 257(2)(f inasema kwamba kuna zile vipengee ambaye katiba yenyewe imeweka utaratibu, wale waliotengeneza katiba, zile vipengee ambaye ukitaka kubadilisha lazima ufuate utaratibu fulani. Kuna ile inaenda kwa bunge, lakini kuna ile inahitaji bunge la seneti na la kitaifa, na pia iende katika referendum. Kwa hivyo Cherargei kusema hivyo, kuna utaratibu ambayo utafuatwa kikatiba. Kwa hivyo katiba yenyewe imepeana mwelekeo na utaratibu ambao huo unaweza fanyika. Kwa hivyo ni kweli unaweza fanyika na inaweza fanyika kwa njia ya kisheria. Jambo la pili ile nimezungumza juu ya mazingira, nafikiri Kuna yale mambo ambaye ita dictate kama jambo hili litaweza kwenda mbele, kwa sababu serikali hii ya Kenya Kwanza imemaliza mwaka moja na unasikia bado commission ya IEBC haijatekelezwa. Tuko na waangwana wako Bomas ambaye nasikia jana Ndindi Nyoro akisema ifutiliwe mbali.
Ya bila shaka.
Na unajua serikali iko na mambo mingi vile ndugu yangu amezungumza hapa. Naweza kuwa nataka kusikia kujaribu maji, ile tunasema testing the waters. Lakini kwa wananchi, unajua kama Nicholas umeumwa na nyoka, kutana na kamba, unaweza piga nduru. So kwa sababu hii ni jambo ambayo limefanyika kwa miaka ambayo ilikuwa imepita. Uliona Kibaki alijaribu kuja na ile kubadilisha katiba, kumekuja na BBI, na Kenya ni nchi ya demokrasia.
Naam.
Kwa hivyo mimi maoni yangu nafikiri mazingara kwa sasa sio bora, lakini wanasiasa ni wale wale.
Lakini unajua kwamba vile vile Kanchory imetoa mifano nzuri sana, na mimi nakupa mfano kwamba ukiona mbwa anabweka jua kwamba kuna mwenyewe yuko karibu. Cherargei anaweza kuwa ni mbwa ambaye pengine ametumwa na mwenyewe
Na kweli unajua serikali iko na njia mingi ya propaganda. Inaweza lete jambo ile inaitwa ku divert attention ya wananchi, ama linalete kujaribu kuona kama hii barabara. Unajua ule wa bunge wa kwanza kuleta hii mswada ni ule wa anaitwa Fafi, ndiye alisema kwamba rais aongezewe muda. Unakumbuka hiyo wakati, na chama cha baada tu ya uchaguzi tu, na chama cha UDA ikakuja ikakashifu hiyo msimamo, ikasema ni ya ubinafsi.
karibu baada ya uchaguzi tu walipoapishwa kuingia. Naam.
Sasa tunaona sio mbunge, ni mwenyekiti wa wengi, kiongozi wa wengi katika bunge la Seneti, ambaye sio mbunge yeyote tu.
Naam.
Sasa akisema jambo kama hilo, hata kama anasema kwa njia yake binafsi, so kuna maji ambaye they are testing waters. Ndio.
Naam. Na sasa Bwana Juma, iwapo pendekezo hili litafika kwenye bunge la kitaifa, let's assume kwamba Cherargei yuko serious na hili jambo kama alivyopendekeza, na kwamba si kutest maji ama kujaribu kuona wingu linaendelea upande gani. Iwapo swala hili litafika kwenye bunge na tukiangalia uungwaji mkono wa upande wa serikali na upinzani katika bunge, unaonaje kwamba huenda pengine tukawa na hili likipita ama linahitaji, kabla Kanchory tujibu hilo, maanake ni la kikatiba kuelekea kwa watu kwenye referendum. Unaona kwenye bunge pengine likipita ama likianguka, iwapo litaelekea bungeni?
Kenya Kwanza saizi iko na kura, wako na idadi kubwa ya wabunge ambayo wanaweza pitisha ile vote ambayo itakuja kwenye bunge.
Idadi.
So ikikuja kwenye bunge, na kama rais mwenyewe anataka hiyo ipite, kwa kweli itapita.
Naam.
Juu tumeona kwamba kuna vitu zingine ambazo zimepita kwenye bunge ambayo rais akisema zipi zitapita. Lakini naona suala kama hili lazima iende kwa kura ya maoni.
Naam.
Na ikienda kwa kura ya maoni itakuwa sasa
Ya maamuzi.
Wakenya ndio waamue kama wanataka hii ifanyike ama isifanyike. Lakini nikisema mimi tena nikiongeza saizi, nasema hii serikali ilichaguliwa kwa mwenendo wa kuimarisha uchumi ya Kenya. Walisema na rais mwenyewe alisema kwamba yeye amechaguliwa, Wakenya wanataka uchumi ndio uchaguliwe, lakini sio wale ambao wanatafuta uongozi, na ndio maana walipata support ya Wakenya. Sasa mimi naona kwamba rais mwenyewe aendelee kuongoza nchi, aendelee kuimarisha uchumi, aendelee kuhakikisha kwamba gharama ya maisha irudi chini, na pia aendelee kuona kwamba kuna uwiano kwa nchi. Na ndio maana mimi naona kwamba pendekezo zingine kama zile rais alikuja nazo, kama kuwa na kiongozi wa opposition katika bunge, katika nchi hiyo, mimi naona itakuwa ni pendekezo mzuri juu sasa itakuwa sasa wewe ukishindwa, uambiwe uende nyumbani upike mandazi. Ukishindwa wewe unapata uko na ofisi nyingine hapo ambayo unaweza fanya kazi na pia unaweza inakushughulikia maneno mengine. Pia iko na hiyo pesa ambaye taxpayers imetoa ambayo inakusaidia na kazi yako. Sasa mimi naona hiyo pendekezo ndio la muhimu kabisa.
Naam.
Alafu tena pendekezo la kuensure kwamba IEBC commissioner wamechaguliwa kwa njia ya uwazi ili hii uchaguzi ambayo inakuja isiwe uchaguzi ambaye inaonekana kwamba sio wa huru na haki.
Naam.
So mi hizo pendekezo mimi ndio naona, lakini hizo pendekezo ambazo rais na bunge inaweza kuzitekeleza bila kwenda kwa kura ya maoni. Juu bunge inaweza kusema kwamba tuwe na act ya leader of opposition, alafu ipite, alafu iende hivyo, alafu pia zile pendekezo zingine kama wengine wanataka kuwa na prime cabinet secretary, pia hiyo bunge inaweza ikapitisha iwe kama act na isiende kwa kura ya maoni. Mi naona kwa sasa Kenya haina hiyo, hatuna hiyo anasa ya kwenda kwa kura ya maoni. Tuko na shida mingi, tuko na maneno mingi. Hiyo anasa ya kutupeleka tena kwa kura ya maoni ambaye tena itagawanya hii nchi, mimi sioni kama hiyo ni kipaumbele. Yes.
Kura ya maamuzi, Bwana Kanchory, na iwapo basi pendekezo la Kanchory kunradhi, la Cherargei iwapo litazingatiwa na pengine tujipate mwishowe pengine tuna muhula wa miaka 7 wa rais, kwa kupitia njia gani kikatiba ambayo pengine tunaweza kuafikia hili?
Asante Bwana Nicholas. Vile nimezungumza, katiba hii yetu imefanya Kenya kama nchi ambayo iko mbele sana kidemokrasia, kwa sababu unakumbuka Rais hayati Daniel Arap Moi 1991 alipoapili ile kipengee ya ilikuwa inaitwa 2A kufanya Kenya ikuwe multi-party democracy, ambaye sasa hapo ndio pia ile muhula wa rais uliweza kuwekwa, kwa sababu unakumbuka Rais Moi alikuwa rais wa maisha, lakini alipo amend hiyo 2A ya katiba hiyo wakati, na katiba hii yetu mpya ya 2010 iliweza kuchukua hiyo maoni na ikawekwa katika katiba ambaye ni kipengee ya 142(2) ambaye imesema muhula wa rais ni wa miaka 5 na anaweza enda tu mara mbili kwa hizo miaka 5.
Naam.
Kwa hivyo anaweza chaguliwa mara mbili peke yake. Nikikuja kwa hilo swali lako, kuna utaratibu wa sheria. Ya kwanza lazima ipite, mswada huu upite kwa bunge zote mbili,
Naam.
na lazima ipate ile inaitwa two-third majority ndio iweze kuweza kupita. Kwa hivyo si kura tu yeyote, lazima ikuwe na ile two-third majority. Na nikieleza ndugu yangu hapa, hakuna chama yote ya kisiasa ambaye iko na hiyo idadi ya kuweza kupitisha mswada kama huo peke yao. Lazima waweze, kama itapita ni kumaanisha wataungana wote pamoja, kwa sababu upinzani hauna hiyo two-third majority na Kenya Kwanza haina hiyo two-third majority. So lazima pale kwa bunge zote mbili kuna hiyo mbio ya kushindana.
Naam.
Ikishapita pale lazima ile inaitwa kwa referendum, lazima iende kwa wananchi waweze kupitisha, na katiba inasema lazima 25% ya wapiga kura kwa kila kaunti, ambaye ni nusu ya idadi ya kaunti zetu.
Naam.
Hiyo unaongea kama zaidi ya kaunti 21 ipate 25% ndio ile inaitwa majority, wataweza kupitisha hiyo. Kwa hivyo hiyo ndio utaratibu ya katiba ya kuweza kuona kwamba kipengee hii imepita. Wabunge tu hawawezi kupitisha kivyao na wananchi pia hawawezi kupitisha kivyao. Kuna ile guards ambaye sheria imeweka katiba kuhakikisha kwamba vipengee muhimu ya katiba kama uhuru wa mahakama, mipaka yetu ya Kenya na muhula wa rais ni baadhi ya zile ambaye imewekewa ile inaitwa high standard, ili mtu asiamke tu kwake asubuhi na aweze kubadilisha. Kwa hivyo mi nafikiri Bwana Cherargei kusema tu ni maoni yake, lakini sio jambo tu ile inaitwa it's not a walk in the park.
Naam.
Iko kibarua ya kufanywa kwa bunge na kwa wananchi.
Bila shaka. Asante sana Daniel Kanchory, daktari ambaye anazungumza hapo kama wakili na vilevile mchambuzi wa masuala ya siasa, na vilevile tunaye Daniel Juma ambaye ndiye mkurugenzi wa Global Peace Foundation. Anasema kwamba swala moja kwamba leo tunafaa kulizingatia katika kuongeza miaka ya utawala wa rais katika muhula mmoja hadi miaka 7 ni kuhakikisha kwamba tuna migogoro hii ambayo tunashuhudia kila baada ya miaka 5 kutokana na uchaguzi, migogoro. Hivyo basi akipigia upatu amani katika swala hili. Mtazamaji, kufikia hapo naomba nipate mapumziko mafupi, muda si mrefu nitakuwa narejea na mengi zaidi katika mdahalo huu pamoja na majibu ya viongozi wa Azimio katika upande wa magharibi mwa Kenya waliozungumza siku ya jana kuhusiana na swala hili. Usiende mbali.
Nunua KPLC tokens bila charges only on Airtel Money. Dial *334#. Select Lipa na Airtel Pay Bill, then select KPLC.
It's Bata's birthday month and you can enjoy free shopping of up to 500 bob. Offer starts at 2,499 only. Visit your nearest Bata store today.
Benefits of ordering with Glovo. Glovo allows you to order anything you want at the comfort and convenience of your home. Craving fried chicken or pilau or pizza? Easy and simple. Order on Glovo today. Glovo, order anything, we deliver in minutes.
With Glovo, you've got the city at your fingertips. Unajisikia kukula kitu different? Order Glovo. Ama treat the family with a sweet surprise. Download Glovo and get anything you want in minutes.
Senate Mashinani welcomes you home to the scenic cradle of mankind. Karibu Turkana County.
This month on EdTech Mondays Kenya, we are traversing the country to county number 34, Kajiado County, where we explore how a team of dedicated educators are using digital innovations to transform education within the marginalized communities in the county.
We are focusing majorly on foundational skills in literacy and numeracy through a program called Teaching at the Right Level.
Could you tell us what the impact of the programs has been on the school?
It is learner-centered. And when you involve the child in discovering, in learning, then the learning becomes more effective. I could get learners from outside coming to ask me they want to join school, who have been put at home to look after cattle.
Lateness, it can absenteeism, and also it can make school to be attractive.
Join us on Monday, 25th September 2023 at 6 p.m. on NTV and engage with us.
Following the gazettement of Two Rivers as a private, services-focused special economic zone, the first one of the kind in Kenya, there is no better time to own a home at Two Rivers than now. Text the word Cascadia to 22365.
Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za NTV Sasa. Mdahalo mbele ya meza yetu mtazamaji ni kuhusiana na siasa za muhula wa rais, ambapo seneta wa Nandi Cherargei Samson amependekeza kwamba muhula wa rais uongezwe hadi miaka 7 kutoka miaka 5, na anasema kwamba sababu kuu ni kuwa miaka hii 5 haitoshi kufanya maendeleo ya maana kwa wananchi. Hivyo basi anapendekeza muhula wa miaka 7, na baada ya hapo rais anaweza kurudi tena debeni, achaguliwe. Akifanikiwa atakuwa anaongoza kwa miaka 14 kutoka ile miaka 10. Kwa hivyo itakuwa ni nyongeza ya miaka 4 katika muhula huo wa rais kama nilivyotaja. Na mtazamaji, katika swala hili tumekuuliza swali katika mitandao ya kijamii. Je, unadhani pendekezo la kuongeza muhula wa rais hadi miaka 7 lina mashiko yoyote? Je, mtazamaji, unadhani pendekezo la kuongeza muhula wa rais hadi miaka 7 lina mashiko? Jibu lako ni ndio au la. Na iwapo basi ni ndio na ni la, itakuwa ni kwa nini? Mtazamaji, toa sababu zako. Naona jumbe nyingi tu katika mitandao ya kijamii. Todd Evid anasema jambo kama hilo ni potovu na halina msingi wowote katika jamii na dunia ya sasa. Hiyo ni kusumbua Kasumba inayolenga kuleta utawala wa kibepari na kimla hapa nchini. Naam. Nisome ujumbe mwingine hapa mmoja ambao ni mmoja tu mtazamaji, kabla nielekee kule Baringo. Mutethia Mageri wasema Halina kama atashindwa kutekeleza majukumu yake kwa muda wa miaka 5 ataongezwa miaka nyingine miwili ya nini? Semi za wananchi hizo nitakuwa nazisoma nyingi zaidi ambazo zipo kabla ya kutamatisha habari hizi. Tuelekee katika kaunti ya Baringo, tuungane mwenzetu Ken Ruto ambaye anaungana na wananchi katika sehemu hiyo. Ruto, wananchi wanasemaje? Je, muhula uongezwe hadi miaka 7 ama tusalie na miaka 5? Mtazamaji, sauti yake Ruto pale imekataa, tutakuwa tunaungana naye hapo baadaye kidogo. Lakini mtazamaji, ni kufahamisha kwamba viongozi wa Azimio kutoka upande wa magharibi mwa Kenya siku ya jana walizungumza kuhusiana na swala hili. Hebu tusikize baadhi yao walisemaje kuhusiana na nyongeza hii ya muhula wa rais.
Na sisi hatutakubali. Hapo wakienda hapo ndio tutawachania njia. Kulalekanira bwenao. Hatuwezi kurudi nyuma kwa katiba ya siku za Moi. Mtu ni miaka yako 5, unakuja unaomba ingine, wananchi wakikubali kukupatia ingine 5, that is over. Unaenda nyumbani. Kenya ni kubwa, lazima watu wengine pia wapate nafasi ya kuongoza nchi.
Wakati tulienda kupiga kura, wananchi tulipiga kura mtu akuwe mbunge kwa miaka mingapi? 5. President akuwe miaka mingapi? 5. Na arudi tena aombe, si ndio? Na sisi wananchi tufanye uamuzi. Serikali tunataka ishughulikie maisha ya mwananchi, waache maneno ya kuongeza miaka ya kuketi katika bunge. Sisi tunajua ni miaka 5 na mtu anarudi kuomba tena, sio? Ni sawa?
Nataka kuambia Cherargei, Senator Cherargei leo, Senator wa Nandi, hiyo maneno ya kucheza na term limit ya president, ati ufikirie Ruto atatutawala miaka ingine 14, sahau. Sahau, haitawezekana. Moi alijaribu hiyo maneno, tukakimbizana na yeye, tukafukuzana na yeye. Bungoma hii is a historical county. Hapa mahali ndio mambo inaanza kabisa kuchemuka, na vile naangalia raia inaanza kuchemuka, watu wanaumia. Wewe wanasema Ruto aendelee kuongeza wa extend term limit kutoka miaka 5 ifike 7. Wananchi mnakubali hiyo?
Na mtazamaji, hizo ndizo semi za baadhi ya viongozi kutoka magharibi mwa Kenya. Juma, unajua kwamba inaweza kuwa ni mdahalo ambao ni mzuri katika njia mbalimbali.
Yeah. Yeah.
Pia unaweza kuwa ni mdahalo ambao ni mbaya katika njia vile vile mbalimbali. Lakini swali ni je, is it the right time? Ni wakati unaofaa kuwa na haya mazungumzo? Umesikia mbunge pale akisema kwamba wananchi wanaumia ilhali unaleta mswada wa kuongeza muhula wa rais.
Kwa sasa si wakati wa kuongelea haya maneno. Yeah. Sasa hii serikali ya Kenya Kwanza, utawala wa Kenya Kwanza iko na maneno dharura ambayo lazima yazifanye. Yale walipendekeza, kushukisha gharama ya maisha, ku ensure that uchumi, kuongeza uchumi.
Naam.
Hiyo hawajafanya, mwaka mmoja imepita na hiyo haijafanywa. Kwa hivyo sasa rais na katiba yake, mawaziri wake na kila mtu serikali wafikirie vile wanaweza saidia huyu rais ili gharama ya maisha ishuke chini. Wote, hata Senator Cherargei inafaa sasa akiwa Senate akumbuke ni maono gani ambayo anaweza kuja nayo ya kusaidia hii serikali ya Kenya Kwanza iweze kufaulu. Ndio tena baada ya miaka 5 mingine rais tena aombe kura apewe zingine.
Naam.
Lakini sasa kama mwaka moja ndio imeisha na bado hamjatimiza haya maono, hiyo walikuwa wanaita the plan, unawezaje kuongelea haya maneno? So mimi naona kwa hii serikali ya rais na naona iko watu wengi sana ambaye wako na indiscipline. Wako na indiscipline. Inafaa sasa rais mwenyewe awakalishe chini, awaambie mimi sitaki aibu, mfanye kazi. Wale wamepewa kazi ya cabinet wafanye, wale wa senate wafanye kazi, wasilete maono kama haya ambaye sasa zitakuwa ni kama diversionary, ambaye sasa inachemsha ubongo ya wananchi.
Naam. Naam.
Wananchi sasa wako na shida mingi. Ile shida wako nao sasa wana Tamani serikali kuja na suluhisho. Lakini sasa suluhisho haijakuja na wewe unakuja na maono kama haya. Wewe ndio unatakia hii serikali mabaya, wewe unakuja na haya maono. Sasa mimi naona wakae chini, wakuje na maono mazuri ambayo itafanya hii serikali iweze kufaulu.
Naam.
Yeah.
Daktari Kanchory, kuna msemo mmoja kwa Kikamba ambao nitakuwa nakufahamisha muda si mrefu unasema nini kuhusiana na nyakati kama hizi anazozungumzia Juma, lakini kwa sasa niruhusu tuelekee kwake Ken Ruto kutoka kaunti ya Baringo. Ken, sasa uwanja ni wako, hebu tufahamishe semi za wananchi kuhusiana na swala hili.
Shukran sana. Bila shaka swala ile la muhula wa rais kuongezwa kutoka miaka 5 hadi miaka 7 imeweza kuibua hisia mseto, na kwa sasa tunaungana na mjumbe wa Baringo ya Kusini Charles Kamuren aweze kutuelezea ikiwa kama anakubaliana naye Bwana Cherargei kuhusiana na kuongezwa kwa muhula wa rais. Karibu kwenye NTV. Sasa kama mbunge wa UDA, kwako wewe unachukuliaje hilo swala la kuongeza muhula wa rais?
Asante sana Mheshimiwa Cherargei. Kwanza ujue yeye ni senator na ana haki ya kuongea maoni na kutoa maoni kwa sisi wote wa Kenya kama senator yeyote. Ya pili, rais wetu Dr. William Samoei Ruto amefanya kazi mingi sana tangu achukue ushukani kwa mwaka huu peke yake ameweza kusaidia mambo ya fertilizers. Unaona sasa mambo ya vyakula imeanza, tumeanza kuvuna kwa sababu ya mawazo mazuri na mpangilio mazuri. Vile vile mambo ya mafuta ni changamoto ya dunia yote, na ameweza kukazana kwa sababu saa hii hata kama mafuta imeenda juu, lakini amekazana ku stabilize this country ikae kwa njia ambayo inayofaa na watu hawacha kosa mshahara na kazi ya serikali bado inaendelea. So unaona uchumi amekazana, hakuna constituency yeyote anaye deni, hakuna governor yeyote ana deni ya kaunti yake, yote ameweza kulipa zote. Ameemploy walimu 50,000 sasa tangu yeye achukue ushukani, historia ya kwanza kwa Kenya. Na mambo mengi tunaona hii pesa ya hustlers inazunguka. So kuna mambo mengi rais wetu Dr. William Samoei Ruto ameweza kuitimiza kwa mwaka moja mengi, hata pamoja na usalama ambaye imekuwa akinisumbua sana, na mashule yangu yapate kufunguliwa, na ametuangalia wale ambao tuko chini sana kiuchumi kama Baringo Kusini. So maoni ya Cherargei ni ile furaha ya kuona rais na jinsi hata naongelesha dunia yote kwa mambo ya climate change. The first summit kufanyika ya climate change kwa Afrika nzima ni Kenya. So unaona kuna mambo mengi. Siku ile alikuwa France na aliweza kuhutubia wasungu wengi sana, na umeona saa hii jina lake natembea Afrika mzima, dunia nzima. So katika hiyo laini hiyo tunaona huyu ni mtu ambaye anaye maoni mazuri na kuna mwelekeo safi na kuna uongozi kutoka kwa Mungu.
So, kwenu pengine kama chama imeweza kuwafikia ama waweza kuchukuliaje kama chama?
So kwa mimi Kwetu sisi hatuna shida. Maoni hiyo ni maoni mzuri, bado tunajadili na tuangalie na tunaangalia utaratibu kama chama, na kunaye wale viongozi wa chama wataendelea na huyo utaratibu, na ukumbuke tunaye mkutano tarehe 29. So katika mjadala ni mjadala mazuri, ni mjadala mzuri na tukatai na hakuna makosa kujadili, hakuna makosa. Amendment ya katiba hakuna makosa. So ni maoni mzuri, na kama mimi kama rafiki na kama yule niliyochagua Ruto, yeyote ambaye anaweza kusaidia Ruto, mheshimiwa daktari rais wetu afanye vyema, mimi niko tayari kwa kila jambo ambaye itahusika na rais ili tuone matunda mazuri. Na hapo ni mwendo ya ameanzisha, ni mwendo, tutaongea na tutasikizana.
Shukran sana Nick. Bila shaka hiyo ni maoni ya Charles Kamuren ambaye ni mbunge wa Baringo ya Kusini akitoa kauli zake, na ukiona kwamba ni pengine kama chama cha UDA wanakaa kuegemea hiyo wazo la kuweza kuongoza muhula wa rais hadi kutoka miaka 5 hadi 7. Kwako Nick.
Ruto, sitaki kuondoka kwako kwa sasa, manake naona una wananchi hapo. Ningependa kusikia sauti za hawa wananchi wanasemaje kuhusiana na swala hili, tafadhali.
Can I say something else on this activity?
Sawa basi Ruto, tutakuwa nazungumza nawe baadaye tupate sauti za hawa wananchi. Mheshimiwa pale amezungumza Daktari Daniel Kanchory. Ningependa kwanza utie uzito kwenye hiyo sauti ya mheshimiwa.
Asante Nicholas. Unajua nimesikia mbunge akimpigia debe rais kwa kuhutubia wazungu wengi sana.
Unajua muhula wa rais haukuletwa tu na watu walikaa chini wakakunywa chai ambayo walifurahi wakasema miaka 5.
Wapiga kura.
Kuna sababu ambayo zilifanya hiyo iweze kuletwa. Nilisikia mbunge mmoja wa upinzani akisema tulisukuma Moi mpaka akatoka. Sababu aliweka Moi pressure, kwa sababu unajua ile jambo linasikitisha ni kwamba mtu anapokuwa rais ni kama sasa jamii yake yote na kabila yake yote inakuwa sasa na ile inaitwa advantage kwa serikali. So hii muhula wa rais uliwekwa ndio isikue kana kwamba Kenya itakuwa inaongozwa na kabila moja tu. Jambo la pili, hii muhula wa rais pia uliwekwa ili ndio tupate ile inaitwa fresh blood, mawazo mapya kuendesha nchi. Ile mtu asikae pale na ile njia moja ya zamani, barabara moja, tunakosa ile new blood and ideas. Jambo la pili, unaona, nimeona wabunge wa upinzani wakikashifu Cherargei, lakini kama mswada huu utapita, lazima kukuwe na mchango wa upinzani. Kwa hivyo hawa watu wa upinzani, wabunge wa upinzani wajue kwamba kama hili litapita na hawa wataki, wao watakuwa wamelala kazini, kwa sababu hakuna chama iko na ile 2/3 majority. Na kama watapata ni kumaanisha wao pia watakuwa wamefanya nini? Wameungana na hiyo. Lakini la muhimu zaidi ni kwamba rais pia ajue kama hii agenda itakuja, itafanya ile sera yake ya kama rais itawekwa kando na siasa ya kubadilisha muhula itaingia. Kwa hivyo muda wake wa kufanya kazi utaathirika.
Naam.
So policy yake ya agenda itakuwa derailed kama rais. Na unajua la kusikitisha pia nchi yetu hakuna ile inaitwa taaluma, professionalism. Currency yetu ni siasa. Na unaona tayari jambo kama hili lishaweka watu tumbo joto. Unaona mbunge karibu aape kwamba hii ni kama tayari ikikuja itapita. So unaona tayari imeshaleta hisia kwa pande zote mbili.
Itapita.
Na vile ndugu yangu alisema hapa, itagawanya nchi na yule casualty wa kwanza atakuwa Rais Ruto. Na ikifika 2027 wananchi pia watakuwa na hasira, na nataka nikuambie, maana nilikuambia mimi sio nabii wala nabii. Wale ambao watakuwa wanajaribu kuegemea hii watapatana na kitawaramba, hasira ya wananchi itawapata 2027, kwa sababu wananchi wanaona saa hii ni uchumi inafaa kufiksiwa, gharama ya maisha imeenda juu. So watu wakiongea mambo ya kuongeza term wanaona ni kama sasa ni wadosi wanapata kazi, waendelee kukaa huko juu, waendelee kupata kazi na vitu kama hizo, na wao ingahali wao wanaumia. Hiyo ndio jambo lingine tunaona.
Sawa Kanchory, hata ukikataa utokako niliambiwa wewe ni nabii, lakini ni sawa. Munene Eric kwenye Facebook yasema hivi kwamba walai hizi ni nini tena? Is this still a concern to the hungry masses? Kwamba wananchi wana njaa, ile alifai kuwa jambo la kuangazia. Chungeni, this could ignite mass action. Hizo ni semi zake pale kwenye Facebook. Wochi Wochi wasema hauna mashiko mdalo kuhusiana na nyongeza ya muhula wa rais hadi miaka 7. Miaka 5 ni nyingi sana, inafaa ipunguzwe iwe miaka 3. Semi zake pale. Jack Todi yasema, Jack Todi Mwangiza yasema wa hii gava iko na shida, maisha ni hard but priority ni president's term limit. Kidogo kuna jumbe ambao natafuta hapa, bwana mmoja amechangia na ujumbe wake kidogo nitakuwa natafuta. Ndio hapa Joshua Kiplagat yasema hivi, William will lead for 19 years, that's not fair. Inafaa kuwa miaka 24. Na kuona Kiplagat sana. Najua tokako. Kwa hivyo daktari Kanchory, kule Ukambani tunasema kwa Kikamba kindu ni mwetilie. Unajua inamaanisha nini? Hii ina maana kwamba ni jinsi unavyoomba kitu ndivyo unapewa. Ukiomba vizuri unapewa, kama uombi vizuri hupewi. Sasa alizungumza hapa Juma, na sijui ni kuhusiana na utendakazi wa mtu, na ndo baadhi ya watu kwenye mtandao hapa wanasema miaka 5 amefanya nini ili aongezwe miaka 2? Je, unahisi kati ya viongozi ambao tumekuwa nao kuna sababu kuu ya kuwafanya kuongezwa muhula pengine kuwa miaka 7 na sasa hivi na mwaka mmoja katika serikali ya Kenya Kwanza? Je, tuna ushawishi wa kutosha kwamba tunafaa kuongeza muda?
Unajua Kenya ni nchi ambayo iko katika jamii ya kimataifa.
Naona kama Marekani ambaye ndio tunasema demokrasia iko mbele, rais anaenda muhula wa miaka 4 peke yake. Sasa hapa sisi tunazungumza mambo ya kuongeza miaka 7. Mimi naona ni sawa kwa sababu kisheria kuna utaratibu wa kubadilisha. Kwa hivyo Cherargei hajalete jambo la maajabu ambaye haliwezekani, liko kwa utaratibu ya sheria. Lakini mi naona serikali hii imekuja tu, imekuwa na mwaka moja kwa ofisi. Na nikikuajiri kazi Nicholas, kuna ile inaitwa contract, hata unawekwa probation. Umeambiwa saa zingine unaambiwa miezi 3 ndio watu waone kama utakonfirmiwa. So mwaka moja hata bado wananchi hawajaconfirm hii serikali. Kwa hivyo mi naona bado ni mapema sana kwa serikali hii kuleta ajenda kama hii. Kulingana na zile changamoto ambaye ziko, wanafaa kukabiliana na changamoto kwanza, ndio vile unasema vile utaomba. Na mimi naona njia ya kuomba ni kuonyesha ile tunasema kwa sheria evidence, uone kwamba nimetatua hii, nimetatua hii kwa hii muda, nimetatua hii, so jamani, sasa mkiniongezea hii ingine nitaweza kufanya nini? Nimetenda na nitatenda zaidi. So nafikiri bado ni mapema sana kuweza kuomba. Ndio.
Bwana Juma, si kitambo sana jambo kama hili tulilishuhudia katika taifa jirani Uganda, ambapo bunge lilipitisha mswada wa kuondoa term limit ya rais. Pengine athari za mambo kama haya pale ambapo pengine utapata kwamba rais na serikali yake wamekawia katika mamlaka kwa muda ambao kidogo umepita kiasi ama kiwango ambacho kinahitajika, athari zake ni zipi kwa taifa kama Kenya kwa mfano?
Lazima ujue kwamba ile kitu inaitwa ukomo wa muhula ni kipengele muhimu kwa demokrasia. Lazima ile nchi ambayo ni nchi ya kidemokrasia, Kenya tunajiita constitution democracy, hiyo term limits ama ukomo wa muda ina umuhimu na lazima tuzingatie.
Naam.
Vile ndugu yangu amesema kwamba tukizingatia hayo inapatia wananchi kuchagua viongozi ambayo wako na maono tofauti, maono mapya. Unasikia? So huwezi kuwa wewe uko na maono mazuri, hata kama uko na maono mazuri namna gani, ikifika muda wako ikifika, katiba inasema unamaliza na unaenda nyumbani, upatie mwingine kazi aendelee. Sasa ile tunaona Uganda kwamba wabunge wako na unyogovu wa hali ya juu, ile tunaita sycophancy. Hiyo ni unyogovu wa hali ya juu. Na hiyo pia vile nimeona huyo mbunge akiongea ni kama anajaribu kuelekea kwa hiyo maneno ya unyogovu.
Naam.
I mean, kama wewe ni mbunge, na kwanza rais mwenyewe anasema huyu rais vile anafikiria, ile alikuwa vile, hata vile alikuwa na campaign, ile plan alikuwa nayo, hata wakati wa campaign alikuwa amesema, wakati campaign ya BBI alikuwa amesema BBI haina dharura, haina dharura.
Naam.
Hiyo sio kitu ambayo wananchi wanataka. Anasema wananchi wanataka kunini? Uchumi, mambo ya uchumi ndio wanataka. Kwa hivyo alafu alikuwa amesema kwamba Rais Uhuru alikuwa amesahau maneno ya Big Four, akaanza maneno ya BBI. Unasikia? Na ndio sisi tena tunamwambia tena sasa, yeye pia akianza kusikia hao wanyongovu vile wanaongea, alafu aanze sasa kushughulikia hii maneno
Muhula.
ya muhula, itakuwa sasa amewacha hiyo plan yake. Na plan ni mzuri sana. Plan ya hii Kenya Kwanza nimesoma na ni maono mazuri ambayo kama wanaweza kuifuata hii plan inaweza saidia nchi.
Kwa kitabu.
Yeah, kwa kitabu. Waangalie wasome hiyo, inaweza saidia nchi. Nchi inaweza kufanya. Lakini wakiendelea hivyo vile sasa naona hao wabunge wanaanza kuongea, tuende Kenya haiwezi enda njia ya Uganda. Kenya sio Uganda.
Naam.
Hatuwezi kubali Kenya iende njia ya Uganda ambaye watoto wamezaliwa wanajua tu ni Museveni rais, wengine wamekufa, hiyo hatuwezi rudi kwa hiyo maneno. Yeah.
Kweli, manake wakisoma vitabu vya historia wakiulizwa nani alikuwa rais wa Uganda wanajua aliyepo.
Wanajua tu ni mmoja.
Naam. Mtazamaji, ningependa tufungie hapo katika hilo swala la muhula, na kwa dakika moja ningependa kwa dakika moja moja tuchangie katika swala hili. Manake katibu mkuu wa chama cha UDA Cleophas Malala amesema kwamba Vyama tanzu vya Kenya Kwanza vivunjwe, wajiunge na chama cha UDA ili wawe na chama kimoja. Pengine Kanchory, katika muda wa dakika moja hivi ili tufunge, hisia zako ni zipi kuhusiana na swala hili?
Nafikiri hiyo ni ile, unajua hata Rais Ruto alipokuwa akipiga kampeni ilikuwa baadhi ya sera zake.
Naam.
Nakumbuka alikuwa amesema vyama vyote vivunjwe vikuje pamoja, na ikaleta tumbo joto hiyo wakati. Kwa hivyo nafikiri ni maendelezo tu ya baadhi ya ile sera ya Rais Ruto alipokuwa akipiga kampeni kwamba hatutaki vyama vingi vya kikabila, kuwe na chama moja ya kitaifa.
Naam.
Unajua alikuwa anasema Uhuru alikuwa amefanya makosa kuvunja Jubilee kwa sababu hiyo ndio ilikuwa ndoto kubwa ya Jubilee. Mimi nafikiri ni hiyo maono tu na matamanio yake anaendeleza. Ndio maana Malala anaendelea na hiyo kampeni ile, hiyo ni agenda na maono ya Rais Ruto mwenyewe.
Naam. Juma, nitakuuliza swali lako rahisi sana. Vyama vivunjwe wajiunge na UDA ama wasivunje, ndio au la? Maoni yako?
Mimi maoni yangu ni kwamba hawa kama wanafanya kazi na rais, mimi naona, I mean, juu ukigawanya tena chama inakuwa ni, mimi naona,
Juma, wavunje ama wasivunje?
mimi ukiniuliza, kama ni watu wa rais na wanafanya kazi naye, waingie kwa UDA.
Ni sawa.
Yes.
Kwa hivyo mlikuwa mnapanda miti katika shule za Alliance siku ya jana, juzi kama sijakosea.
Yes. Yes. Ndio.
Madhumuni yake ilikuwa nini hasa kuhusiana na swala hili la amani? Katika muda dakika moja, na naarifiwa kwamba tumepita kidogo.
Yes. Tulikuwa ilikuwa ni siku ya amani. Vile unavyojua, siku ya tarehe 21 mwezi wa Septemba kila mwaka tunasherehekea siku ya amani.
Naam.
Lakini sasa sisi kama Global Peace Foundation,
Naam.
na patron wetu Dr. Manu Chandaria, tulikuwa tumeanza nurseries, eh? Tumeanza nurseries ambayo kuna kiwango ya 100,000 trees, eh?
Naam.
Katika Alliance Boys na Alliance Girls. Sasa hiyo siku tulikuwa tumeenda kulaunch hizo nurseries na pia kupanda, tulikuwa tumepanda miti karibu 2,000 trees. Ili tuensure kwamba tunachukua action. Juu unajua amani sio tu, tunasema lazima pia tuangalie maneno ya mabadiliko ya tabia nchi, na hiyo yenyewe ni maneno ya amani, and ndio maana tulikuwa tumeenda Alliance High School.
Naam. Ya amani. Naam. Asante. Tutatafuta muda tulizungumzie kwa kina zaidi hasa swala hili la amani wakati ambao tunahitaji hasa, japokuwa sasa hivi nadhani kwamba wanalihitaji zaidi wa Kenya ni kuangalia kisaikolojia wakoje, manake ameathirika sana na swala hili la uchumi.
Yes. Asante sana.
Mtazamaji, basi baada hapo ndo nafungia taarifa zetu za NTV. Sasa nimekuwa naye Daniel Juma ambaye ndiye mkurugenzi wa Global Peace Foundation pamoja na Daktari Daniel Kanchory ambaye ni wakili na vile vile mchambuzi wa masuala ya siasa. Anasema asante sana. Vile vile asante sana kwako mtazamaji kwa kujiunga nasi kuanzia mwanzo hadi sasa tamati. Napata mapumziko mafupi muda si mrefu naingia upande wa pili ambapo nitakuwa nakuletea taarifa za NTV adhuhuri. Usiondoke.